Akamtumia mtu mmoja anaitwa Musa, akamwambia Musa, nenda kamwambia Farao awaachie watu wangu. Akaondoka Musa kwenda kumwambia Farao. Alipofika kwa Farao akamwambia, Mungu anasema uwaachie watu wangu waende wakamtumikie Mungu kule jangwani. Angalia jambo hili. Farao akakataa, akasema no. Lakini tuangalie mwisho wa siku Farao alikubali kuwaachia. Amekubali kuwaachia, anawaambia sasa muende. Lakini Farao hapa katikati alijaribu kuwafuatilia. Angalia, Musa akachukua fimbo akapiga maji yakanyanyuka. Kwa akili ya kawaida kila mtu unaweza ukawaza, huwa tunasoma tu kwamba wakasema maji yakanyanyuka. Ishu sio maji kunyanyuka. Kumbuka walikuwa labda na matela, kumbuka labda walikuwa na punda. Maji yanapopita kwenye mto kwa muda mrefu, chini huwa panakuwa pana tope, ila wale wanyama walipitaje? Unaanza kuwaza, ina maana ilikuwa ni mguu unazama. Je, Roho Mtakatifu au Mungu alifanya kitu gani mpaka wakapita?